Zamu ya Ndassa aburutwa mahakamani kwa tuhuma za kuomba rushwa ya milioni 30 kwa mkurugenzi TANESCO. Ni mbunge wa nne CCM kushtakiwa kwa kuomba mlungula. Habari nyingine, maskini mzee Kitilya apandishwa kizimbani, atupwa lumande. Yumo pia Shoze Sinare na Sioi Solomoni. Katika upande wa gazeti Tanzania Daima, hizi ndizo habari mtazamaji. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Raia Tanzania katika ukurasa huu hapa kwanza, habari ambazo zimeweza kuandikwa: Muhongo yametimia, ashusha bei ya umeme sasa kuuzwa bwerere, afuta service charge kwa baadhi ya wateja, bunge lazidi kuchafuka, Ndassa aungana na Ligola kwa rushwa, Kafu kumrejesha Profesa Lipumba. Kama Profesa Lipumba atagombea hatuwezi kumzuia kwa sababu ni mwanachama hai wa chama chetu kwa zaidi ya miaka 20. Ni habari hizi katika ukurasa wa kwanza gazeti Raia Tanzania kama unavyoona. Na moja kwa moja sasa ni upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Magufuli ajinyima mshahara wa JK, ajilipa milioni 9.5 badala ya milioni 34 za rais mstaafu, wa bunge wala milioni 11.9. Pia kuna habari inasema kwamba kamishna mkuu TRA mahakamani akidaiwa kutakatisha trilioni 1.3. EWURA yashusha bei ya umeme. Ni habari hizi katika upande wa gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. Moja kwa moja sasa gazeti Uhuru, hapa kuna habari ambayo inasema kwamba kamishna mkuu TRA Miss Tanzania Coltin, pia yumo CEO wa Arumeru Mashariki, bei ya umeme yashuka. Ukurasa wa kwanza gazeti Uhuru. Moja kwa moja sasa ni gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza hapa, bei ya umeme yashuka, kigogo TRA Miss Tanzania kizimbani, mbunge Ndassa naye kizimbani. Ukurasa wa kwanza gazeti Jambo Leo. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Majira katika ukurasa huu wa kwanza hapa, vigogo wa gongana mahakamani Kisutu. Sasa baada ya wabunge wafanyakazi watatu Stanbic nao matatani, yumo Miss Tanzania mwaka 1996. Masikio ya Watanzania yaelekezwa mahakamani nchi nzima, watumishi serikali matumbo ya moto, mbunge mwingine naye kizimbani. Ni habari hizi katika ukurasa wa kwanza gazeti Majira. Moja kwa moja sasa gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, Kitilya wenzake wawili Coltin ni Shoze Sinare, Sioi waunganishwa warejeshwa rumande, mbunge Ndassa naye apandishwa Kisutu kwa rushwa. Pia kuna habari inasema bei ya umeme ya shuka, msimamo bomba la mafuta watangazwa, kampuni ya Toto yasema ni kutoka Uganda mpaka Tanga. Ukurasa wa kwanza gazeti Habari Leo. Na moja kwa moja sasa gazeti Zanzibar Leo hapa ukurasa wa kwanza, vinara uripuaji mabomu mbaroni, aliyelawiti aambulia jela maisha, mgeni au kwa unaibu spika, nitashangaa mwana CCM kupinga utumbuaji majipu. Ni habari hii pia kuna habari imeandikwa pia, hatupambani na wanasiasa, viongozi wa dini. Hii ni kauli ya polisi. Zanzibar Leo ukurasa wa kwanza. Na moja kwa moja gazeti Mtanzania hapa, Taifa njia panda ni mzozo na wahisani, wabobezi wa uchumi wasema hakuna namna, wasema nchi ijiandae kufunga mkanda. Msimamo wa Uingereza kujulikana baada ya kufanya tathmini ya escrow, China kuleta matumaini. Vigogo waanza maisha ya kishetani Kisutu, yumo bosi wa zamani wa TRA, Miss Tanzania, mtoto wa waziri, mbunge Ndassa naye aunganishwa tuhuma za rushwa. Ukurasa wa kwanza gazeti Mtanzania. Na moja kwa moja gazeti Daily News hapa kuna habari ambayo inasema kwamba kamishna mkuu mstaafu wa TRA na wengine wawili kizimbani kwa madai ya kutakatisha fedha. Pia kuna habari hapa inasema EWURA yaridhia punguzo la bei ya umeme pamoja na makato ya umeme kwa mwezi, na kuna habari pia Ndassa mahakamani kwa tuhuma za rushwa. Gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza. Na moja kwa moja sasa ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari ambayo inasema kwamba EWURA yaridhia ya kushushwa kwa bei ya umeme. Ni habari kubwa imeandikwa hapa gazeti The Guardian. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa habari za michezo, nikiangalia katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na hili gazeti The Guardian ukurasa wa mwisho, Ngasa anaamini Yanga itaichapa Al Ahly. Pia kuna habari sema Kapombe apambana na washambuliaji katika ufungaji, asema Hall ambaye ni kocha wa Azam FC. Habari za michezo gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho hapa. Na moja kwa moja sasa ninaelekea upande wa gazeti Hili linaitwa Daily News. Katika ukurasa wake wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema kwamba washindani katika ligi kuu soka Tanzania bara viwanjani kesho ni Azam pamoja na Yanga zitatua viwanjani, zote zitakuwa viwanjani kukamilisha mechi za viporo. Lakini pia kuna habari Amavubi itasonga mbele, asema Niyonzima. Upande wa gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo na burudani. Moja kwa moja sasa ninaelekea upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wa mwisho. BBC versus MSN ligi kuu Hispania leo La Liga El Clasico hii ambapo miamba hii itakutana Real Madrid pamoja na FC Barcelona. Yanga yaichanganya Al Ahly. Ukurasa wa mwisho gazeti Mtanzania habari za michezo. Moja kwa moja sasa gazeti Zanzibar Leo, Yanga wataitoa Ahly. Hii ni kauli ya Ngasa. Costa aongezewa adhabu. Chuo Basra ya chapwa yafanya vurugu. Ukurasa wa mwisho gazeti Zanzibar Leo. Moja kwa moja sasa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema kwamba Nigeria kukata rufani kujitoa Chadi, Mkwasa arejea Yanga. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo, habari za michezo. Na moja kwa moja sasa gazeti Majira katika ukurasa wake wa mwisho, Yanga inahitaji marekebisho, ni baada ya kucheza chini ya kiwango dhidi ya Ndanda kombe la TF la FA. Unaona hapa andika kombe la TFF. Plujin azungumza haya. Na moja kwa moja sasa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwisho, Niyonzima kuikosa Al Ahly, Serengeti Boys Farao uwanjani leo buku mbili, Barca Madrid patachimbika leo. Ukurasa wa mwisho gazeti Jambo Leo. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Uhuru Weekend, Serengeti Boys kuivaa Misri leo, kocha Yanga hana hofu na kikosi chake. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Uhuru Weekend. Moja kwa moja sasa ninaelekea upande wa gazeti laitwa Nipashe. Yanga tunahujumiwa, hii ni kauli ya Plujin. Hukumu ya upangaji matokeo leo. Ukurasa wa mwisho gazeti Nipashe. Moja kwa moja sasa gazeti hili laitwa Raia Tanzania. Deni la TRA, TFF yatua wizarani kuomba msaada. Vibanda umiza kulipa kodi. Twiga Stars wajazwa mkwanja. Ukurasa wa mwisho gazeti Raia Tanzania.